Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri, ni siku nyingine nzuri. Merry Christmas by the way. Tunaelekea kwenye shamra shamra za Christmas na mwaka mpya. Wako ndugu zangu sasa hivi wananitazama wakiwa Rombo, wanapiga mbege, na wako ndugu zangu wako kule Bukoba wanakunywa rubisi, na kila mmoja akiwa nyumbani kwake una enjoy, na wengine tupo kazini kama hivi. So Merry Christmas, lakini wache turudi kutazama football. Hili ndio eneo ambalo nalipenda, na tuitazame Young Africans jinsi ambavyo imefanya transformation ya eneo la technical bench. Walikuwa na Miguel Gamondi ambaye tunakubaliana kwamba ameshaondoka, na sasa hivi wako na Sead Ramovic ambaye kwenye michezo mitatu iliyopita Mwamba ameiongoza Young Africans kufunga mabao 8 dhidi ya TP Mazembe. Walishinda bao moja kwa, walipata sare ya 1-1, wakamfunga Mashujaa bao 3 kwa bila, wakamfunga juzi jana wamefunga Tanzania Prisons bao 4 kwa bila. Ilikuwa ni 3-2, alafu hii ni 4-0, lakini huku nyuma walimpiga kikosi cha Namungo FC bao 2-0. Ukitazama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba kila baada ya game idadi ya magoli inaongezeka. Mchezo dhidi ya Namungo alishinda 2-0. Mchezo dhidi ya Mashujaa wakashinda 3-2. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons wameshinda 4-0. Mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji, I don't know watafanya aje, na ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Lakini kwenye michuano ya kimataifa mchezo wa kwanza aliupoteza away, mchezo wa pili akasare. So unaona improvement kwa sababu waga tunasema mara zote kitu kipya ambacho kinafanyika tunakiangalia the way ambavyo kinavyo grow, kina grow positive ama kina grow negative. Ku grow positive maana yake ule mshale wa kupanda ama kukua uwe unapanda kila siku, hata kama unapiga one step but ni growing. Umeelewa? Development na growing ni vitu viwili tofauti. So tunazungumzia growing, kila siku utakuwa unapiga hatua hata kama ni moja, you grow. Kwa maana unaona kabisa mchezo wa kwanza kimataifa alifungwa, mchezo wa pili akasare. We hope so, mchezo unaofuata atashinda maybe. Lakini pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kila mchezo unaona kuna idadi ya mabao ambayo inaongezeka. Kwenye michezo tu mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ameiongoza Young Africans kufunga mabao yalikuwa ni 7, ukiweka na yale mengine yalikuwa ni 9. Mabao 9 kwenye michezo mitatu. Wakati huku amekuta Young Africans imecheza michezo 10, imefunga mabao 16. So akienda kwa PC manake ataifanya Young Africans iwe ni timu ambayo inafunga mabao mengi, na ndicho kitu ambacho watu walikuwa wanasubiri. So hiyo transformation kidogo ina work out. Lakini pia transformation nyingine ni kwenye eneo la uchezaji. Huku nyuma tulikuwa tunaiona Young Africans ambayo ina operate sana kwenye eneo la katikati, na that's why mwalimu alikuwa na uwezo wa kucheza na viungo washambuliaji watatu, lakini huyu anapenda sana timu ambayo inapita pembeni sana sana. That's why anamhitaji mtu kama Athubada wa Singida. Nitakuja nikuelezee siku moja kuhusu hii tetesi ya Athubada kujiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini mtazame Mzize, tazama Pacome, wanatokea sana pembeni, ili eneo la katikati wanamwachia Aziz Ki. Kama Aziz Ki ata click up na kuendana na hiki kinachoendelea, atakuja kufanya vizuri, na inawezekana pia the way wanavyocheza, Chama akipona anaweza akaja kuwa bora zaidi maybe hata kuliko Aziz Ki, kwa sababu ni kama Young Africans wanapenda sana kupita pembeni sana. Pacome anapita sana pembeni, Mzize anapita sana pembeni, hata Faridi Musa alicheza. So na naamini akipona Maxim pia atakuwa anapitia pembeni sana sana. So unaona kwenye mazingira hayo eneo la katikati anaachiwa Aziz Ki mno. Kama ataweza ku click up anaweza akajikuta anakuwa bora, although na yeye ana shida zake tutakuja kuzizungumzia siku moja. So kwenye hata eneo la uchezaji unaona Young Africans inavyozidi ku grow kila uchwao. Ukiangalia kwenye eneo la upigaji pasi, Young Africans ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kuliko timu yoyote, hata Simba wao wenyewe. Wana average ya kupiga pasi 350 per game. Msimu uliopita Young Africans walikuwa na average ya kupiga pasi 295 per game. So kuna hiyo growth ambayo ipo na hiyo revolution ambayo imefanyika, bado unaona mwalimu alioingia na mwalimu aliotoka wana vinasaba ambavyo vinafanana kiuchezaji. Lakini ukirudi kutazama kikosi kizima, I think huu inabidi uwe ni msimu ambao mwalimu Rais wa Young Africans atafanya decision ngumu sana za kuachana na watu ili kuongeza wachezaji wapya. Lakini pia kwenye dirisha dogo hili kuna wachezaji wengine ambao wataongezeka. Sasa hivi Young Africans wana wachezaji 12 wa kimataifa: Diarra, Shadrack Boka, Yao Yao, Chama, Aucho, Maxim Pia, Stephen Aziz, Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda, Prince Dube na Jean Baleke Otos ambaye sasa hivi wanasema tayari anaweza akawa ameshachomolewa kwenye kikosi. Kwenye mazingira haya kuna maamuzi mazito sana ambayo rais wa Young Africans atalazimika kuyafanya mwisho wa msimu kujenga Young Africans iliyo bora. Mimi nitakwambia binafsi yangu, nadhani kwenye hiki kikosi cha Young Africans cha hawa wachezaji 12 ni wachezaji maybe watano peke yake ambao wanasalia wana deserve kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. The rest Young Africans lazima wafanye maamuzi magumu ya kuachana na watu kwenye ubora, ili wakiwa bora ili wapate aliye bora zaidi. Kuna kamsemo fulani ka Kiswahili waga na kapenda kanasema, pema pajapo pema si pema tena. Yani unaweza ukawa na sehemu ambayo ni nzuri, lakini ijapo nzuri zaidi hiyo sehemu si nzuri tena. Pema pajapo pema si pema tena. Kuna decision Young Africans waliwahi kuzifanya na mimi nikasema yes. Young Africans waliwahi kuachana na mtu kama Juma Shabani Soda Bemba akiwa kwenye ubora wake, lakini aliyekuja kila mmoja akasema yes, hapa Young Africans walikuwa na sababu. I think Chama Clatous huu inabidi uwe ni msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi cha Young Africans. I think Aucho huu inabidi uwe ni msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi cha Young Africans. Nadhani Kennedy Musonda huu inabidi uwe ni msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi cha Young Africans. Duke Abuya anasifiwa, lakini bado mimi sioni kama anasalia, anahitajika kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Jean Baleke Otos huyu tunamdondosha sasa hivi. Huyu hatufiki naye mwaka mpya. Huyu bana inabidi aondoke. So katika hawa wachezaji watano kwangu mimi nadhani hawa inabidi waondoke ndani ya kikosi cha Young Africans, alafu Young Africans wajaribu kurebuild kikosi kingine ambacho kina wachezaji wengine wa kimataifa ambao watakuja kuungana na wale wengine saba watakosalia kuifanya Young Africans iwe bora. Kwa nini nimesema hivi? Hawa wachezaji ambao msimu ujao na wa mwisho, nimesahau huyu, na wa mwisho na hapa najua nitawakera wengi, ni Aziz Ki. Yes, alifanya misimu miwili, hivi ni misimu mitatu perfect eh? Misimu mitatu aliokaa ndani ya kikosi cha Young Africans. I think amefanya mazuri. Msimu wa kwanza amewapa treble, msimu wa pili amewafikisha semi-final, I mean final ya kombe la shirikisho. Msimu wa tatu, huu ni msimu wa nne. Kwa sababu msimu no. Msimu wa kwanza ndo akawapa treble. Msimu wa pili ndo akafikisha finali. Msimu wa tatu huu wa nne, akimaliza huu anamaliza msimu wa nne. So msimu wa tatu amewapa quarter final. Msimu huu I don't know atawapa nini, lakini ameshawapa Toyota Cup. So kwangu mimi nitakwambia msimu unaokuja atakuwa mbovu kuliko hapa, akapate changamoto sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji wa sita ambaye ukweli usiopingika ni kwamba rais wa Young Africans itabidi afanye decision ngumu, na yeye hatakuwa wa kwanza kwa sababu rais wa kikosi cha Real Madrid Don Perez aliwahi kufanya decision ngumu kama hizo wakati wanakuja hawa akina Toshemen, Eduardo Camavinga, Toni Luka Modric, Federico Valverde, anakuja hawa akina Vinicius Junior. Kuna wachezaji bigi huku walishaondoka ambao tulidhania ni bado wanacheza wanaendelea kwa bora, lakini alisema no, pema pajapo pema si pema tena. So hizi decision akizifanya rais wa Young Africans msimu unaokuja atakuwa bora na atakuwa safe, lakini asipozifanya mwisho wa msimu huu, msimu unaofuata kwa Young Africans utakuwa ni msimu mbovu kuwahi kutokea. Naitwa Matthews Boniface Kanyasi, msikasirike sana kwenye comment hapo, matusi yasiwe mengi. Hii ni maoni tu. Bye bye.